Huwezi kusema hakuna ugonjwa wa upungufu wa nguvu za kiume aliyakuwa jamii ipo na inalalamika na inaumwa tatizo hilo. Sema kwamba kuna matatizo mengi, sio hilo tu. Kuna tatizo la ugonjwa wa nguvu za kiume ambao inasababishwa na kadha na kadha na kadha, saikolojia na kadha na kadha na kadha. Lakini unaposema kabisa hakuna ugonjwa, hakuna mwanamume anayeumwa upungufu wa nguvu za kiume, hauko sahihi, kwa sababu zile ni nguvu ambazo zimekaa kimaajabu, zinategemea msukumo wa damu, zinategemea hapa. Lakini kuna muda mwingine kuna kumzoea mtu mmoja, kwamba mtu mwenye mke mmoja anaweza akakosa nguvu za kiume, kumbe ni hisia, lakini akaenda nje ya ndoa yake akaenda kufanya vizuri. Hii ni issue ya kihisia. Lakini kuna mtu ana matatizo ya nguvu za kiume, vyovyote afanyavyo ana shida tu, anatakiwa atibiwe, na watu wanatibiwa na wanapona. Shehe kunifikia kesi siku moja, bwana mmoja ameoa mke wake mpya sana, wala hajawahi kukutana naye. Akaenda akaoa, siku ya kwanza mwanamke anaingia ndani, hamna jambo, hamna kazi. Akahangaika sana mpaka tunakutana mimi na yeye, ndoa ina miezi 4. Na ndoa ina miezi 4 na ina changamoto kubwa, mpaka ananifikia tunaweza kujadili hilo jambo, ukafanyika utaratibu wa tiba, akapata tiba na yuko vizuri, na sasa wana watoto wawili katika ndoa yao. Lakini alikuwa na shida ya nguvu za kiume. Hakuna na mwenyewe alikuwa anajijua kama hiyo shida anayo, lakini lazima aoe ili aweze kujitibia. Kwa hiyo yapo matatizo ya nguvu za kiume. Usiwaambie watu kwamba hakuna ugonjwa unaoitwa nguvu za kiume. Hapana, ugonjwa huo upo, lakini pia upo ugonjwa wa saikolojia. Kuna kuzoeana, kuna kuto kuthaminiana, kuna mwanamume na mwanamke kuto kujiandaa vizuri, kuto kujiremba, mambo ya usafi, mambo ya kubadilisha location, mambo ya vyakula, mambo ya nini, yote yapo. Maanake si jambo moja, ni mambo mengi ambayo yanafungamana mpaka mwanamume anakosa nguvu za kiume. Lakini pia hutokea nguvu za kiume mtu akawa hana kabisa. Umpelekee mwanamke wa Kiafrika, mwanamke wa Kihindi, wa Kiarabu, mwanamke wa Kizungu, mwanamke bikira, mwanamke mtu mzima, mwanamke mpya, mwanamke yeye hawezi tu mpaka atibiwe, na akitibiwa anapona na anafanya na anashukuru na analipa fadhila. Wewe unasemaje hakuna ugonjwa unaoitwa nguvu za kiume? Hapana, ugonjwa huu upo.